Sisi wote wa Tanzania tunajenga Tanzania moja. Busara ya wazee inahitajika katika kulisaidia taifa letu hili, na ifikie mahala kwa nguvu ya wazee, hata tukitoa ujumbe kwa mheshimiwa mama, yeye katika kujenga Tanzania, katika hizo nafasi za uteuzi anaweza, ameshafanya huko nyuma, kuweka watu wanaoweza kumsaidia kwa kweli bila kujali wanatoka katika chama gani. Wapo vijana wazuri katika vyama vyetu hivi vya siasa, wapo wazee wanaweza kupewa nafasi mbalimbali. Ishaonekana huko nyuma. Nyinyi mtakumbuka katika uchaguzi wa nafasi ya wabunge wa bunge letu la Afrika Mashariki, katibu wetu huyu aliomba nafasi pale, katibu wenu aliomba nafasi. Ni mfumo tu ndio ulimnyima kura, lakini ni mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo hongereni kwa kuwa na katibu mchapakazi, kijana. Kwa mahusiano na wazee, mambo yenu yatakuwa mazuri sana. Baada ya kusema hayo, mniruhusu kuheshimu hizi dakika chache nilizopewa. Niwatakie mkutano mwema, chagueni viongozi nzuri, na kama alivyosema askofu, wale viongozi watakaochaguliwa, mimi nitoe tu wito kwao, waongeze nidhamu ya kusikiliza, wawasikilize wanaowaongoza. Kwa kusikiliza na kushirikiana nao, basi mambo yatakuwa vizuri. Niliulizwa swali, hivi mzee Rwambow umestaafu kweli? Nishastaafu, nimekuja kama mstaafu. Na bahati nzuri katika vitabu vyangu hivi kuna namba zangu za simu, na huwa natoa ofa mtu yoyote anapokuwa na swala lolote, shida yoyote ya kipolisi mahali popote Tanzania, basi anipigie tu. Na kwa sababu mko hapa, mimi naomba niwapeni namba zangu. Wale wanaweza kuandika kwa haraka, napatikana zaidi kwa 0713 496 770. Na bahati mbaya hizo namba kwa sababu ya muda huwa sizirudi. Asalamu alaykum, asanteni sana.